Kama kawaida tumekutana na mchungaji wa Simba, tupo kwenye boti ya Kilimanjaro. Tunazungumza yale yote ya kimichezo kwa furaha waliokuwa nayo, sio ya kufani. Tunazungumza mengi sana. Mzee wangu heshima.
Ah, vipi hali bwana?
Shikamoo.
Mwema sana.
Hongera sana.
Kwanza umenitenga sana.
Samahani.
Siku nyingi sijakuona. Uko poa? Sawa.
Hongera sana kwa ushindi, hongera sana kwa performance nzuri pia.
Historia hiyo. Tushaingia kwenye historia nyingine. Tushaingia kwenye historia kwamba tumemfunga Yanga alafu tumechukua na ubingwa.
Funga Yanga.
Yanga alafu tumechukua na ubingwa. Bado hujanielewa, tumemfunga Yanga alafu tumechukua na ubingwa. Two impact wanaita. Yaani tumemfunga Yanga na ubingwa, tumebeba vitu viwili kwa wakati mmoja. Yeah.
Pengine ukomavu wenu wa kuja kwa mashabiki wengi unadhani imechangia, imepelekea kwa kuweka morali kwa wachezaji?
Yeah, support tulioitoa ndio imesababisha tuweze kushinda. Support ni kubwa sana. Waone washabiki walivyokuwa wengi wa Simba, waone kwa support Simba yao. Na hii ndio chachu. Na hii ndio inaleta umoja ndani ya Simba. Timu ikiwa inashinda na umoja unakuwepo. Kwa hiyo ushindi uliopatikana jana umeunganisha sana wana Simba.
Mchungaji, niliwahi kuzungumza na wewe na ulisema kwamba haya wanaopitia Simba Sport Club ni mapito tu, lakini wakija kupitia Young Africans tutasikia mengi. Jana umesikia wameanza kumzungumza kocha vibaya, baadhi ya mashabiki, kocha aondoke, amefanya sijui amefanya vitu gani havieleweki. Mchungaji, ni kama maneno yako yanauma hivi.
Wale wanamtegea mechi ya Jumapili. Mechi ya Jumapili akija kufungwa ndio biashara imeisha.
Mechi ya Jumapili,
Mechi ya Jumapili wakicheza ndio biashara imeisha.
Pengine unauona ushindi kwenye mechi ya Jumapili kutokana na performance ambayo mmeionyesha jana.
Mechi ya Jumapili itakuwa yaani mechi ya Jumapili ninavyoiona ni kwamba Yanga watakuja kwa kasi kubwa. Watakuja na nguvu kubwa ili waweze kupata ushindi ili kuwarithisha washabiki wake. Lakini Simba anataka kuendeleza kile alichokipata. Kumbuka timu ikishaanza kushinda inakuwa na mwendelezo. Kama Yanga ilivyokuwa inashinda ilikuwa na mwendelezo. Yanga ilivyokuwa inashinda ilikuwa na mwendelezo. Ndio maana ametufunga mara 6 mfululizo.
Bwana kwenye mimi na nyinyi mtapiga sana.
Kwa hiyo na sisi tutakanyaga vya kutosha siku zinakwenda kwenda.
Sehemu gani jana mlikuwa bora zaidi na ulivyoangalia ukasema da, pale tulikuwa bora sana?
Baada ya kuingia Maema alibadilisha timu yote. Yeah. Na Chama ana kitu cha peke yake. Tuseme Chama tunamtafuta mtu wa kumrithisha Chama. Mtu wa kumrithisha Chama.
Nataka niambie yule mzee ndo amewazuru jana, yule mzee ambao unasema mzee.
Kuna vijana hawawezi kufikia hekima za uzee na uwezo wa ajili ya vijana. Uwezo aliokuwa nao Chama hata vijana wengine hawafikii. Si umeelewa? Hata kilichotokea jana ni kwamba Chama kadhihirisha ule ubora wake ambao tutabidi lazima arudi ndani kwenye timu yake. Na Chama anaipenda Simba kweli.
Yeah. Maana anacheza kwa nguvu.
Yeah, kwa sababu hata penalty ile kama alilazimisha. Ndio maana baada ya kupatikana ile goli watu walimshangilia zaidi Chama kuliko mwalimu.
Baadhi ya mashabiki walisema kwamba dabi iliyopita Pacome Zouzoua hakuwepo. Na dabi ya jana walizungumza mengi kwamba Pacome akiwepo watapata ushindi mchezo wa jana, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Pengine yule Pacome ambao walimhitaji sio Pacome yule ambao walimzania wao kipindi cha nyuma.
Kwanza alichoka ambao akamfanyia sabu. Alichoka ambao akamfanyia sabu. Ile kufanyia sabu tu basi.
Kufanyia sabu. Popote wanakwenda. Mashabiki hamuelewi. Mkiliona kombe lenu hamuelewi kabisa.
Kidogo bado sisi kidogo.
Tunazuia watu hapa. Tunazuia watu wanakuja wanaenda nje.
Kweli kabisa. Ya nje ya boti kwenda kupata burudani zaidi kutokana na performance ambayo wameonyesha jana, lakini pia wamepata kombe jana. Ushindi walioupata hawaelewi kabisa. Ushindi sio wa kifani. Tumchomoe. Ushindi sio wa kifani. Mzee,
Poa poa, tunashukuru Mungu. Tuko poa, tuko poa, tuko Leo Mungu, siku ya furaha, sio siku ya maongezi.
ambao uliozungumza jana umetoka.
Leo siku ya furaha.
Hongera sana.
Nashukuru.
Poa sana. Kwa muda mrefu wametufunga mara 6, mara 7 tumekataa. Wametufunga mara 6, mara 7 tumekataa. Tena tumechukua kombe kwao. Tumechukua kombe kwa wapinzani kwao. Mara 7 tumekataa.
Hongera sana. Hizo ngoma zinapigwa mwanangu kama wako Umwerani vile. Hizo ngoma ni hatari sana. Wewe bana hatari sana.
Kombe imetokea. Ila kombe imetokea.
Hao ni mashabiki wa Simba kama nilivyokuambia leo bana, kwenye boti ya Pakaliki mashabiki wametawala kote. Tunakozunguka ni mashabiki wa Simba Sport Club, furaha isiyo ya kifani kwenye boti.
Kila mtu anaambukizwa furaha, sio shabiki, uwe shabiki usio shabiki, utapata furaha siku ya leo. Naamini kwamba kila mtu amefurahi na anafurahi, anazidi kufurahi kutokana na Simba Sport Club kuvunja uteja mbele ya Young Africans ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu sana. Mara sita mfululizo wamenyeka, lakini mara saba wamevunja uteja. Ni dhahiri shahiri kwamba ukomavu wa Simba Sport Club unaendelea hapa nchini Zanzibar. Tumetokea Zanzibar, tuko kwenye maji, lakini furaha bado haijazimwa na Simba Sport Club.